Karibu katika chaneli yako pendwa ya One Touch TV. Leo tunakuletea habari nzito, habari ambayo ina pigo fulani hivi, ni tamu fulani hivi, yani ina ladha fulani hivi. Habari hiyo ni Salama SK na Diamond Platnumz wanaonekana kama hawako sawa hivi, lakini kabla ya kuendelea mbele usisahau kusubscribe channel yako pendwa ya One Touch TV. Nazungumzia platform ambayo inakupa habari exclusive kabisa na za ukweli na uhakika. Hivyo Diamond Platnumz na Salama SK wanaonekana hawako pamoja, sio leo wala jana wala mwezi mmoja iliyopita. Ni muda sana toka Diamond Platnumz anapiga show zake nje wapi, Salama SK hakuonekana kwamba akimsupport Diamond wala hakuonekana kuwa pamoja. Hata kwenye video mbalimbali tukiwa kama tulivyowazoea kwamba wanaonekana wapo pamoja, lakini katika siku hizi za karibuni hatukuwaona wapo karibu kabisa. Hivyo wana ugomvi, wana utofauti mkubwa sana. Lakini ukiachana na Diamond, lakini katika usiku wa Mbosso ambaye anazindua albamu yake pia hakuonekana katika show ile ambayo nzito kabisa, walialikwa watu wengi sana. Lakini ukiachana na ile ya Mbosso pia kuna ile zoezi ambalo la juzi kati hapa Diamond Platnumz aliwakatia watu 27 watu wa timu ya Wasafi kuingia kule Qatar kucheki mechi za kombe la dunia. Lakini Salama SK hakuonekana katika hizo mechi wala kuonekana wako pamoja na mtu yoyote ambaye Wasafi, nikizungumzia Diamond Platnumz hakuonekana na Salama SK. Hizo za ndani ambazo wanazokupa inaonekana kwamba wana tofauti mkubwa sana katika hapo. Inasemekana za ndani kabisa kwamba Diamond Platnumz amezingua katika swala zima la uchumi. Hivyo uchumi, na kama unavyomjua Diamond Platnumz katika swala zima la uchumi anakuwa mtata sana. Hivyo lakini ukiachana na hilo, tuliona ile show ya Daya ya Harmonize jana kule Kudewa kule Zanzibar, akipiga show nyingi sana na akimtaja Salama SK, na Salama SK alihudhuria ile pale show ya Harmonize kule Zanzibar, wakionekana hapo kama wanavyokumbatiana kama kwenye screen yako hapo inavyopita. Hivyo inaonekana Salama SK kwamba anamuama Diamond Platnumz, sasa anaamua kumshika mkono Harmonize. Kwa hiyo tutarajia makubwa sana Harmonize na Salama SK. Hizo ni habari nzito nzito, lakini usisahau kusubscribe channel yako pendwa ya One Touch TV upate updating mbalimbali kama hivyo.